Ila baadaye alichokuja kunifurahisha kuwapa wachezaji wote nafasi. Ukishindwa kutumia wewe mwenyewe kivyako. Ila wachezaji wengi ambao tuko yani wengi tukawaoni uwanjani, akina nani Kibwana mara nyingi hajacheza, akina nani hajacheza, ila kocha anajaribu kuwapa nini nafasi. Ila kikubwa nachosema kocha, kama watu jamani, kama wengine
Usimwogope Silva, usimwogope Silva.
ajaribu kuelewa hisia zetu, si wa yani wananchi hatujazoea ushindani goli 3 2.
Kitu gani sasa ambacho pengine wewe ungetamani kocha akifanye, kwa sababu huyu kocha kitu ambacho anakisema ni kwamba yeye anakupa nafasi wewe mchezaji. Tumeshuhudia kwa Aziz Andabwile. Nafikiri hata sasa hivi tukienda kuzungumza na Aziz Andabwile kuhusiana na kocha, anaweza akachukua kamera akapasua chini, akachukua mic akatupa kule, kutokana na namna ambavyo anapata nafasi na namna ambavyo anaonyesha. Uoni ni kwamba wachezaji ndio ambao wanamwangusha kocha?
Ya, swali yako ni nzuri na ni kweli, hata mi juzi nimekaa chini nimeangalia mechi tuliocheza, yani kama ndio tunajenga timu. Ukiangalia Yanga na wachezaji wakubwa. Yaani kwanza ukimtaja Pacome kama vile umetaja dunia nzima. Alafu ukikuta sasa wachezaji wanaocheza yani kama vile ndio tunajenga nini timu. Lawama yote tulimtupia kocha, ila sio kweli, sio kocha, ni wachezaji. Wachezaji ndio wanacheza slow, ila tukiangalia wachezaji wengi ni wa kigeni, bado hawajajuana, hawajasomana. Tuwape ni muda na kocha tumpe muda, tuangalie mechi zilizobaki hizi mbele zetu, tuangalie kama tutashinda kama vipi. Viongozi tuangalie upande mwingine tena jamani, kwa upande wa kocha.
Unajua kuna namna kama nikikuangalia kama sema jamani kocha kweli kweli, lakini hiki kinachotokea sio kweli.
Na ila kwa maoni yangu kama itashindikana jamani, turudishie Jerumani Movic jamani. Mimi nilikuwa nimempenda sana Jerumani.
Umelizika kabisa.
Yes.
Ila huyu ni mzuri, lakini wachezaji kuna namna kama wanamwangusha. Tunakubaliana hapo.
Sawa, ni mzuri ila hapana, mimi hapo tutapishana kidogo mimi kwangu.
Wewe kocha tu.
Kwa kocha mimi tutapishana. Kwa sababu siku zote unaambiwa hata unapoenda sehemu jaribu kucheka. Sasa wewe kocha kanuna, mpira umenuna, hatupati matokeo. Sasa ndio ni jaribu kucheka na wachezaji, hata mwisho wa siku hata mchezaji anavyoingia uwanjani anajituma. Sasa wewe hata ukimuita mchezaji ukitaka kumuelekeza, yani mshipa umeshasimama. Unakuta mchezaji anafanyaje? Anaogopa. Hebu cheka na mchezaji kidogo. Achukue tu mfano kwa kocha zetu waliotoka. Kwanza Romovia mchezaji alikuwa akifunga, yani kwanza yeye mwenyewe ile koti unaona eh? Kwa nini amevaa koti?
Kwa hiyo ni kwamba kocha umenuna, timu imenuna, matokeo nao pia yamenuna. Unasikitika sana.
Yes. Naumia sana, sio nasikitika, yani naumia sana kama mechi tuliocheza na Pamba. Niliumia sana mpaka nikasema kwa nini nimepoteza muda wangu kuja uwanjani. Mpaka na hisi siku nilikuwa naongea na Silva, Silva kaniambia niko sijui wapi, ila nikamwambia mimi hapa naenda uwanjani. Baadaye nikasema hata ningejua ile langu ningeenda kunywa bia. Ningelewa tu huko, ila goli 3. Mimi mwenyewe kwa siriki goli 3. Ah, siriziki. Sasa kwa nini wafanye?
Sawa, na namna ambavyo kocha wa Simba Dimitri Pantev, sio kocha, wenyewe wanamuita meneja. Tattoo nini, ni kocha msela, kocha kijana, kocha ambaye anapenda kuenjoy. Ni kweli kwamba wachezaji wa Simba wataenda kuenjoy kwa namna ambavyo umeona Simba, unaona Yanga, unaona kabisa Simba wataenda kuenjoy. Alafu ni kocha ambaye watu wanasema yuko very humble.
Kwa upande wangu mimi ni kocha ila sijui ni kama niseme tu wa kiduku yule, kwa sababu mtu mwenyewe eleni ni tattoo sijui nini, simuelewi. Ila japo mimi nimempenda. Nimempenda.
Unampenda kocha kama kocha?
Nimempenda. Nimempenda kocha.
Yaani umempendaje? Hebu niweke sawa.
Nimempenda kwa sababu atakutana na sisi mwezi wa 10 na ngapi? Mwezi wa 10.
Ah, nimeelewa. Kumbe umempenda ili huyu naye mfukuzishe kazi. Hapo ndo nilipoelewa sasa.
Nimempenda kwa sababu mwezi wa 12 yote tunakutana.
Mwezi wa 12 tarehe 13.
Tunakutana ili tuone kama naye anaweza kubeba vile nini mabegi yake au kama atabaki. Ila mimi akifungwa na yangu asimfukuze. Mimi nipo, naomba tu wanichangie kama ni chumba wanilipie niishi naye.
Ah, unapenda kujilipua wewe?
Kawaida mtoto wa kike jiamini.
Gavo. Watu wanakutizama sasa hizi. Umetoka kwa Kisugu mpaka kwa kocha wewe dada wewe.
Kisugu mimi, Kisugu hadi yake mimi siku zote niko pale pale. Kwa sababu ni yani ni mshabiki wa Simba, maana natamani nikutane ana kwa ana ili siku ya mechi kwanza nimpime kwanza pressure. Yaani natamani kama ananisikia namtamani sana.
Natamani siku hiyo, siku ya mechi ya Simba na Yanga, Nitaongea na Silva, tambia bana, muda ambao unatoka Silva, toke Silva, toke Dr. wa Yanga, twende wote uwanjani. Afu Dr. Zawadi siku hiyo ni sitatumia beji ya uandishi. Siku hiyo nitaenda kukaa kwenye lile jukwaa ambalo wewe naona kwanza umevaa jezi, umevaa nguo ya kidokta dokta. Alafu nataka nipime, nataka niangalie pressure yako. Alafu baada ya mechi sasa nitachukua mic ya Gavoo, nitakuja nitakuwekea hapa. Bwana, hii pressure umeionaje?
Yaani siku hiyo kwanza ni kwangu ni mtoko. Kwa sababu mtoko nitakao toka nao nahisi haijawahi kutokea, yani upande hata upande wa Simba, Azam, itapatikana upande wa Yanga tu. Ni mtoko ambaye yani najua mimi ni siri yangu mimi mwenyewe na meneja wangu Simba. Sasa siku hiyo nakukaribisha usijali.
Mimi nitakuwepo. Kameramani, tuna kitu chochote? Sawa, la mwisho. Haya, swali la jambo la mwisho. Ungependa kuzungumza nini? Ungependa kuongea nini? Na ungependa pia kuambia nini mashabiki wa Yanga?
Upande wa mashabiki mimi napenda kuambia watoe hofu, tumpe kocha muda, wachezaji tuwape muda, japo ndio hivyo mpira wetu tukubaliana nao kwa sababu bado tuna mechi nyingi mbele yetu. Kupoteza Mbeya isije kutuvunja moyo kwa sababu ligi ndio kwanza changa sete. Tungepoteza pale katikati tungeumia, japo tumepata pointi moja, tuna pointi ngapi? Tuna pointi 4. Simba ndio anaongoza na pointi 6. Usijali kwa sababu hata siku zote wanasema mwanamke akitangulia geto unakuta ni rasharasha. Usijali. Huko tutavuka na mwisho wa siku mai wetu atabaki chini na sisi tutaongoza.
Maiweno utabaki?
Amai anabaki chini, sisi tutaongoza. Wasio na pressure.
Asante.
Na wewe pia.
Bwana, kama ambavyo umetoka kumsikia Dr. Zawadi, Dr. la Yanga. So Dr. wa Yanga, kusema Dr. wa Yanga ni mdogodogo, Dr. la Yanga. Yaani kubwa hivi. Anasema ya kwamba kwanza mambo yafuatayo. Yeye anaamini kwamba Yanga ni timu bora, hilo la kwanza. Lakini la pili pia anaamini kwamba kama Simba atamfunga Yanga, basi Kisugu jiandae, mke wa pili huyu hapa. Lakini pia katika mechi ya dabi, mechi ya tarehe 13 mwezi wa 12, kama kocha akifungushiwa vilago, basi wanasimba mumchangie, kocha asiondoke hivi hivi, kocha aondoke na Dr. Zawadi, Dr. la Yanga amezungumza hivyo. Lakini pia jambo la tatu, pia ametoa onyo kwa wale wote ambao pengine wanamsema kocha. Lakini hapo hapo akakazia kwamba yeye mwenyewe kuna time kama alikuwa anaumia na kulia kuona kocha vipi, akamcheki Silva. Silva bwana kocha simuelewi. Silva akamwambia mama tulia, kila kitu kitakaa sawa. Leo hii tetesi kibao ambazo zinahusishwa na kocha kuondoka zimekuwa ni kama upepo. Juzi nafikiri jana Ally Kamwe alipost akasema kwamba najua tu mnasubiria taarifa kwa umma. Taarifa kwa umma hamna. Na tumeona katika peji ya Yanga ikiendelea kumposti kocha Romain Folz. Mambo yalikuwa ni mengi sana hapa katikati. Tunasubiria kipi ambacho kitachoenda kutokea. Sisi tunachosubiria ni kuona kipi ama vipi na kwa nini kitakachokwenda kutokea ndani ya Young Africans. Kikubwa tu nikwambie ndugu yangu ambaye unanitazama hivi sasa kupitia Gavoo Media ya kwamba nenda zako YouTube sasa hivi, search Gavoo Media then subscribe. Alafu pia kama umesubscribe usiwe mchoyo wa kumwambia mwenzako bwana msubscribe, kwa sababu madini yote yako hapa. Yaani sisi tunakuletea zile exclusive interview. Tulizungumza hapa na Silva awali, lakini sasa hivi tumezungumza na dada la Yanga Zawadi. Tumezungumza naye hapa, ametoa hadi kibao, mambo kibao, kila kitu kimeenda sawa na kila kitu kimekaa sawa kwenye stadi wa hali ya juu. Mimi niseme kwamba big shout out kwako cameraman ambaye umehakikisha kwamba mzigo huu umekuwa kwa hewa kabisa, kwa sababu dada Zawadi, dada la Yanga, Dr. la Yanga ameonekana ngavu na quality kwenye ustadi wa hali ya juu kabisa. Nipende tu kuambia mashabiki ni kwamba msahau kucomment pale chini, msahau kusubscribe, lakini pia kulike hizi video ambazo sisi tunakuwa tumeziweka pale mtandaoni. Mimi cha kumaliza niseme tu ya kwamba wasikilizaji na watazamaji wetu wa Gavoo Media, muendelee kuwa sikivu kwa sababu hapa ndio chumba la exclusive.
Gavoo Media, pamoja hatua kwa hatua.